Yo mafans, kwa majina naitwa Simba Lambere, na kama nilivyowaambia mwanzo pale Kuboro, niliwaambia kuwa tunafanya tournoi ya kuanzia Makobola ya kwanza mpaka Makobola ya pili na mpaka kufika pale ambapo pikipiki yetu itakapochokea. Na hapa ndio mwanzo, hii ndio Makobola ya kwanza. Na hapa kwenye unaona hii hapa, hii ni kilalo ambacho ni daraja kinagawanisha Makobola ya kwanza na Makobola ya pili. Hii ni Makobola ya kwanza na Makobola ya pili ni ile kule. Na hata Makobola ya pili ndio tutaona ile massacre di Makobola ile le 31 na le 30 Desembre iko huku. Na huku tukianza hapa tunaanza njia ya Fizi, territoire de Fizi, tunamaliza territoire ya Uvira. Hapa ndio mwisho ya Uvira, na kule mwanzo kule kwanza tunaanza Fizi. Fizi, nikizungumzia Fizi nasema Baraka, nasema Katanga, naongelea Misisi, Nyange na kuendelea. Hapa ndio mwisho ya Uvira. Kama unajua mwisho wa Uvira, hapa ndio mwisho wa Uvira, territoire de Uvira, ville de Uvira. Na hata pale mbele wanaandika Kanyangwe Kamba Imakobola. Chefferie de Bavira. Hii ndio ya Chefferie de Bavira. Asante sana watazamaji wangu. Tuendelee kusonga mbele na tuendelee kufanya kazi kuhusu Makobola na kuhusu Kivu yetu. Asante. Ya pikipiki hizo. Pikipiki hizo. Pikipiki hizo zinapanda. Huwa zikipanda zinapanda njia za chochoroni chochoroni. Tofauti kabisa na maji. Hii ndio ilikuwa barabara ya kweli, lakini zinapandia huku. Hapa tuko malizia malizia Makobola ili tupande Pemba. Kama sisi mnaona barabara iko kwenye maji na tuko nakatiza maji kabisa. Tanganyika hii. Bahari Tanganyika hii. Barabara yote imemezwa na Tanganyika. Saizi watu wanapanda vunjia vya chochoroni chochoroni ambao watu wenyewe wamejitengenezea kwa sababu ya usafiri. Barabara hii. Barabara kule kwenye mnaona watu wanatokea, watu wanakatiza maji, watu wanakata maji, ila pikipiki zinapanda hizi njia za chochoroni chochoroni. Kisi mnavyoona pikipiki hiyo hapo bado napiga samba mbimbo, tunasamba nayo. Ah, jamani, msioni tu video zetu YouTube na mkazani sisi tunapata raha, tunapata mateso zaidi.
Mateso yenyewe mpaka hii mwaka.
Davi, unaambia nini watazamaji wetu kwa siku ya leo?
Naam. Barabara ewana. Mko akula franga aleta amtengeneza barabara. Mtengeneza barabara tunakufa huku shwa motari.
Baadhi ya vijijini ama kuna baadhi ya miji hatutawaonesha kwa sababu inabidi tuwai muda, tufike mapema, tupumzike na tuendelee kufanya kazi. Sasa mwenyewe mnajua kama hizi njia bado kabisa kuna hali mbovu mbovu za usalama. Hii ni gari ambayo iliyozama kwa sababu ya barabara kuwa mbovu. Kama gisi unavyoiona ilizama kwa sababu ya barabara kuwa mbovu. Hii yote ni miji ambayo ipo Sud Kivu, na nikisema Sud Kivu tunaona Bukavu, tunaona Minova, nikisema tunashuka mpaka Uvira, tunaingia Fizi na kuendelea Misisi kule kote. Na hii ndio barabara ambayo inawapatanisha, ni barabara namba 5, route numero 5, ndio inawapatanisha kutoka Bukavu mpaka kuingia Kalemi kwa njia ya gari ama kwa njia ya pikipiki. Asante mpenzi mtazamaji, hapa kisha unavyotuona tunatembea kwa mguu ni kwa sababu njia ni mbovu, hapa kuna kilima. Tulikuwa na pikipiki, pikipiki nakataa kutupandisha. Nikiwa na mwenzangu Elfas wa Ubembe TV. Ni jamaa ambaye anapambana sana, ujo hapo yuko mbele. Tunapambana naye. Na leo tuliamua kwenda kuwaonesha mazingira ya Kivu kwa sababu ni moja ya kazi yetu ambayo tunaifanya. Labda Elfas kwa uchovu anao ndio maana hamjamsikia, na huko mbele atapata muda wa kuongea. Asante sana watazamaji. Kama mnavyoona maji hiyo Tanganyika, bahari Tanganyika ndio hiyo hapo. Ni kitu ambacho serikali yetu bado haijakiangalia vizuri, maana bahari Tanganyika inaenda nachukua sehemu baada ya sehemu, sehemu baada ya njia halisi ya pikipiki, gari ilikuwa inapita, lakini saizi njia inabaki ya gari tu na pikipiki zinapanda hapa, pikipiki zinapandia hapa na zinaenda mpaka kule. Unaona kule ambapo tunaona panajitenga barabara kule ndio pikipiki zinapoenda. Asante mpenzi mtazamaji, hii hapa bado tungaliki Pemba. Kama kisi unavyoona njia, tuko Pemba, tunaelekea pale ambapo tunatoka kamba ya pili Makobola, tuko naenda pale ambapo labda mchoko, labda pikipiki, labda mafuta ikisema basi, na ndio tutarudia. Asante sana, karibu. Kwa abiria wanapanda lwa mguu, waabiria wanapanda lwa mguu. Angalia kama ule mama pale ana mtoto lakini anapanda lwa mguu. Ni mlima, ni mlima mkubwa. Barabara ambayo tulikuwa nao ni hii hapa. Barabara ambayo tulikuwa nao ni hii hapa ambayo unaona. Lakini yote imeenda na maji. Mpenzi mtazamaji, wala usizani mpenzi mtazamaji ni pikipiki moja. Ni zaidi ya moja ama mbili ama tatu. Maana sema kweli hapa kuna mateso makubwa sana. Unaona? Unaona jinsi gani watu wanaotembea?
Tuko mateso kaka, tuko mateso. Tuko mateso hii kabisa.
Unasikia watu wanateseka sana barabara, maanake inasumbua zaidi zaidi na zaidi sana. Hapa ni Pemba. Pemba, barabara ya kuelekea Fizi, Misisi na sehemu nyingi za huko. Hapo ni pale Tanganyika iliiba barabara. Tanganyika iliiba barabara, ndio barabara ile yote kule kwenye mnaona majani na maji, kule ni barabara. Na watu ndio wakatengeneza hii barabara ya mbinde mbinde kwa sababu ya kusaidia watu ambao wana pikipiki. Kule ndio kwenye gari zinapopita. Pale ambapo mnaona majani ndio kwenye gari ambazo zinapopita pale. Hapa kama jinsi mnavyoona tuko Pemba. Na hii ni barabara moja ya kwenda Fizi. Hapa bodaboda inakuja na wateja na bodaboda inashusha wateja, bodaboda inapandishwa kwa kusukuma wakati inawaka. Hii Pemba ni mlima, ni mlima kabisa. Hii ni njia ambayo watu walitafutisha kwa nguvu kwa sababu ya bodaboda kupita, maana wakati Tanganyika ilikula barabara watu walikuwa wanapita kwenye mtumbu. Sasa wengine wakasema inakuwaje watu walikuwa wanapita kwenye mtumbu wakati kuna namna gisi moja mbili tatu ya kutengeneza barabara. Ndio watu wakatengenezesha barabara. Sasa chunga nikuoneshe mbele uone gisi gani zile bodaboda zinavyopanda. Mpenzi mtazamaji wangu, utaona gisi gani bodaboda zinavyopanda. Moja hiyo, moja hiyo. Ni njia ngumu, ni njia ngumu ambayo ipo kabisa kwa kufika Baraka. Msioni mnaona video zetu mkazani tunazipata hizi, hapana. Ni video ambazo tunasumbuka. Unaona gisi gani bodaboda anapanda, bodaboda anapanda, ana mizigo lakini anapanda kwa nguvu. Unaona gisi gani anavyopanda, anapambana kabisa kwa kupambana nguvu. Tuliwaambia tutaanzia Makobola kamba ya pili mpaka tufike pale sehemu ambapo ona gisi gani watu wanavyoteseka, bodaboda anavyoteseka, anapanda mlima. Huyu anaenda sehemu za Fizi, anaenda sehemu za Fizi, anapitia magumu. Hapa tuko tayari Abumbe kwa kutembea tembea kwetu, tushafika Abumbe. Na sasa mnaona kale kamtoni, kale kamtoni ka Ubumbe haka.
Garçon, hapa Kabumbe. Asante sana.
Asante sana.
Elfas Kibenge.
First Benge.
Kabumbe. Hii ni maeneo moja ya Fizi Centre, sio Centre tu, ni Fizi Centre. Tuko hapa. Bwana njoo hapa, ona gari kuya.
Na kufilme kaka. Nini? Au kuwe.
Kama Gari hakuna kilalo chochote kile zaidi ya
Serikali ile kazi pale pale vile ya kilalo serikali ile inashindwa serikali yetu ya Kongo kweli.
kilalo kile kule. Tuko maeneo ya Kabumbe, maji pale kuna kuwaga ngazi, unaona ile ngazi iko pale, wanatengeneza mafuta ya ngazi, yale mafuta mawese.
I say soko yote inaharibika, mon frère.
Sasa tuko nalilia hapo, kama serikali itawezekana watengeneze barabara ambayo, maana pikipiki zinakufa sana hapa na gari vile vile zinakufa sana kwa sababu ya kushindwa kupata sehemu nzuri za kupitia. Unaona majiwe ni makali, vile vile maji ni mengi, watu wanapita kule kwenye kilalo ndio wanakuja wanakutania huku. Mimi ni mtangazaji wako Simba Lambert wa Kivu Live TV, tuko na mwenzangu wa Kibenge TV. Bado tungali kwenye ile msako wa kusema tunatoka Makobola Kamba tunaenda mpaka pale ambapo pikipiki yetu ama mafuta ya pikipiki itasema basi. Kama wewe unaona unapenda hii mada kabisa, tuongeze mafuta ili tuendelee. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, kama tulikuambia tuko Mturu mvilaji. Tunaanzia Kamba mpaka kufika pale ambapo sisi wenyewe tutasema tunachoka, ama pikipiki nasema tunachoka. Hapa niliwaambia naingia Nundu. Ukisoma mzuri piko 26e Communauté Méthodiste Libre au Congo. Zone de santé rurale de Nundu. Hôpital général de référence Diaconia de Nundu. Pale chini piko Gmail. Nundu gmail.com. Niko Nundu na kukuhakikishia kama niko Nundu, nyumbani nikia nikasema ona sio montage, niko hapa Nundu. Niko Nundu. Na sasa umeaminia mtazamaji wangu, nimefika Nundu na hivi naendelea kwenda kufanya misaka misaka. Niko na mtoto. Jambo ndugu.
Jambo sana.
Kwa majina naitwa Simba Lambert, mimi ni mtangazaji wa Kivu Live TV na hii ni TV ambayo haiongelei sana vya siasa, lakini inaongelea mazingira ya Kivu, watu wa Kivu wanaishije na mipaka vijijini wapi. Sasa katika pita pita zetu hapa tunatoka kwenye Makobola kamba ya kwanza, sisi tunatokea Uvira, lakini tuko kwenye tour ya Makobola kamba ya kwanza mpaka pale bodaboda yetu. Hata wewe ukisema na mimi nawasupport lita 2, yaani ile lita 2 kituendelesha, tunaendelea paka kwenda kuonesha watu ambao wapo nje wajue labda kuna mtu ambaye alipitiaga hapa Nundu, alipitiaga Makobola, alipitiaga wapi, ajue kumbe kwetu pangaliki pazuri. Sasa tulifika hapa wakatuambia hapa ndio Nundu, na gisi ni Nundu ni njia kwenda Baraka na kuendelea mpaka Fizi, lakini hapa kuna visibility ambayo ni nzuri sana ya hospitali. Sasa tulivyouliza, tunataka ujitambulishe mwenyewe, hatutakutambulisha.
Kwa majina anaitwa Dr. Demul Maango. Mimi ndo medecin directeur wa Hopital General ya Nundu kwa sasa.
Huyu ni mganga mkuu katika hii hospital ambayo iko hapa Nundu na hiyo visibility ya Nundu. Sasa Dokta, sisi hatutaki tukuulize mambo mengi, lakini tunataka kukuuliza mazuri ya hospital ya Nundu ambayo inafanyia watu wa Nundu na mabaya, maana kunapokuwa kizuri panapostahili kuwa hata kibaya kimoja ambacho umeshawahi kuona wewe ukaona hapa kwenye hospital ama hapa Nundu, kuna kibaya hiki na tukikibadilisha si wakaaji wa hapa kinaweza kuwa vizuri. Na vitu ambavyo wewe saizi kama miradi yako kwenye hospital kama dokta mkuu unapangalia nini? Asante, ni swali tatu hizo kwa mfululizo.
Ndio. Asante sana kwa hiyo maswali. Hopitali ya Nundu nikizani mwa hii hapa fasi yote nikizani ndo hopitali ya zilikutaniwa mbele paske depuis mbele mu zone ya Fizi yote mulikuwa hopitali mbili, mulikuwa hopitali ya Fizi na mulikuwa hopitali ya Nundu. Hopitali ya Nundu ilizaliwa nikizani mwaka mu 1981. Ni hopitali yenye iko conventionné protestante ya Eglise 26e Méthodiste Libre au Congo. Hopitali iko inasapotiwa na wamissionnaire wa Méthodiste le plus souvent, mais aussi na gouvernement congolais. Hopitali iko na fonctionner ma circuit normal za mahopitaux zote zinakuwaka, iko na service zile tunaisha service standard ziko ine, notamment maternité, tuko na médecine interne, tuko na chirurgie, tuko na pédiatrie. Hizo service ine ndio service ziko standard. Mais mise à part zile service ine, tunaongeza kuko service ya ophtalmologie, yani ya watu wenye wiko na tatizo ya macho.
Kwa vitu ya mzuri vyenye naweza sema vyenye biko hapa kwa hospitali, paske ukiangalia mu territoire ya Fizi, il y avait un problème par rapport à prise en charge ya batu. Le plus souvent batu walikuwa wanaenda, akipata tatizo ya afya, watu wote walikuwa wanawaza ni kwenda Burundi. Kila mtu akipata tatizo ya afya, yaani recours yake ya mwisho ilikuwa ni kwenda Burundi. Watu walikuwa wanaenda Burundi juu ya nini? Kitu ya kwanza ilikuwa kutafuta vipimo, kitu ya pili ilikuwa kutafuta wale madaktari wanaita wa specialist. Sasa tukaona avec appui ya bamissionnaire, tukasema non, population iko inasumbuka sana. Le fait que population iko inasumbuka, il faut tuangalie gisi tutaréduire risque ya kwenda kwenda kila wakati Burundi, tusaidie population ya hapa Nundu ama population ya mu zone ya Fizi kukuwa na vitu vimoja venye tunapesha kuwa tunafanya hapa. Ndio maana kuko vipimo vimoya venye havikukuaka na venye haviko mu zone de santé yote venye viko hapa, notamment kipimo ya radiographie, notamment kipimo ya ECG. Laboratoire yabo, laboratoire nayo iko na vipimo vyenye vinaendelea kidogo. Mais aussi tulikuwa mu zone de santé muzima mkukuwa ile service ya neonatologie, wale watoto wachanga wale wanazaliwa tangu kuzaliwa mpaka siku 28 walikuwa hawako prise en charge mzuri sana. Hiyo service ya neonatologie iko déjà ku niveau ya hospitali ya Nundu, na nikizani exploit ya kwanza ya hospitali ya Nundu juu ya service ya neonatologie ni kutoa mtoto alizaliwa na bilo 700, 700 gram mpaka kukua kufikisha vilo 3 kutoka hospitali, na hivi kwa sasa nimewahakikishia ameshakuwa mtu mzima. Mtoto amezaliwa na 700 gram, bakamuélever mpaka akafikia ubilo 3, na kwa leo iko mtu mzima. Ile vraiment ilipana ushuhuda mzuri sana ku niveau ya hospitali. Engine kitu ya mzuri ya hospitali ni paske wa missionnaire walituma watu kwa masomo. Bientôt hapa tulishakuwa na spécialiste mwenye ko chargé na upasuaji ama tunaita chirurgien. Tuko na spécialiste mwenye ko chargé na upasuaji, tuko na gynécologue umoya kwa leo anakuya hapa, Dr. Lik, mais aussi kuko mwingine gynécologue naye iko kwa masomo, naye iko nakuya. À part bale, à partir ya hii mwaka yenye tutaanza, nikizani tuna prévoir kutia pédiatre naye, donc ule mganga mwenye anahusika na watoto. Yaani kiukweli mu miaka ambazo zinakuja hapa hivi mbili tatu, wale wa spécialiste hatutakuwa naenda kuwatafuta tena Burundi, tutaanza waona hapa hapa ku hospital ya Nundu.
Asante sana. Na hujajibia swali yangu moja, kunapokuwa mazuri lazima kuwe mabaya. Sasa katika hiyo swali yangu moja lazima niongeze ingine moja, lakini samahani kuisema kwa nyuma. Hospitali ya Nundu ilikuwa créée ama ilikuwa kujengwa hapa, mizizi yake ilikuwa ni mwaka gani? Na mpaka kufikia kuwa hospitali ilianza kuwa kwanza nini? Asante.
Ndiyo nikizani nilikuwa nimeisha sema kidogo, ilianza mwane 1981 ndo hospitali, ndio mizizi ya kwanza ya hospitali ilianza, na ilianza sous forme ya poste de santé, bunyumba buwili butatu bulikuwa kule chini ku CTC, ndo wenye bulianza kama vile centre ama poste de santé. Kaenda na koma avec appui ya bamissionnaire, parce que médecin directeur wa kwanza hapa alikuwa mzungu, Dr. Kracha, ni américain, iko Etats-Unis, ndo mwenye alienda na anaenda naimiza wa missionnaire pour que bajenge hizi zengine bâtiments zote zenye ambazo mumeziona.
Tuende kwenye swali yangu ambayo ulikuwa bado hujaijibu sana. Kama kunapokuwa mazuri lazima kuwe chechema, hata moja tu lazima tujue kama kuna chechema. Ni chechema gani hasa unaweza ukasema turekebishe hapa kwetu Nundu? Sijasema kwa hospitali, hapa kwetu Nundu, chechema gani ambazo zinaweza kuwa hii ni baya hii, lakini kupitia sisi wote watu wa Nundu tujiunge mkono tu tupiganishe hii baya.
Sawa, kitu ambacho kinaweza sema kama vile kinaonekana sawa vile ni kibaya, nikizani inaweza kuwa ni juu kama ni problème ya mentalité ama ae. Le plus souvent mgonjwa kabla hajafika ku hospital, tuna tabia shi wakaaji wa Nundu, tuna tabia ya kupita nafasi mbalimbali. Tunapita kwanza kwa mganga mzee, tunapita kwa mganga wa mtu wa majani, tunaenda kwa, kama ni mtoto wanaenda wanamkata vya kushingo, vitu vya vile. Alafu ile mkufika hapa hivi Mtoto iko nafika ama mgonjwa iko nafika mu état yenye ilisha kuwa ya mbaya zaidi. Ikishafika mwa ile état ya mbaya zaidi, wanganga nao watakuwa na difficulté ya kumkamata en charge paske kuko vitu wakati ya kumkamata en charge peut-être ilishapita, na kuko vitu vingine vyenye bameongezea juu ya hizo pratiques zabo za kupenda kutumia madawa za asili.
Asante sana dokta wangu. Nawaza tuko Nundu na lazima tuone hospital. Tunatamani hata kuona chumba tu tatu. Maternité, pédiatrie na ile nilisikia ya macho ile. Naitamani sana niione na salle d'op. Nawaza unaweza kutupatia ile kale karuhusa kadogo kabla tujaenda.
Hamna shida, twende tukaone.
Sawa sawa.